Mtanzania unatazama NDIBATALK, tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Leo tupo hapa kwenye NDIBATALK tukizungumza na David Zacharia Kafulila. Kama ulikuwa ufahamu, basi unapaswa kufahamu mambo matano kuhusiana na David Zacharia Kafulila kabla hatujaanza kuzungumza naye. Kwa ufupi tu, David Zacharia Kafulila ni mtoto wa pekee wa kiume kati ya watoto watano wa mzee Kafulila ambaye amezaliwa katika kijiji cha Mtego wa Noti huko Kigoma kijijini. David Zacharia Kafulila amekuwa mbunge kwa takriban miaka 5 kupitia chama cha NCCR Mageuzi mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Lakini ilipofika mwaka 2011, chama cha NCCR Mageuzi kupitia mwenyekiti wake wa chama hicho Mheshimiwa James Mbatia waliweza kumvua wanachama wa chama hicho na kumvua ubunge kupitia chama hicho, ambapo maamuzi hayo hayakutekelezeka baada ya Jaji Chingwile kuzuia utekelezaji wa maamuzi hayo ya NCCR Mageuzi. Na haya ni mambo matano usiyofahamu kuhusu David Zacharia Kafulila. 1. David Zacharia Kafulila amezaliwa siku moja na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 15 mwezi wa pili 1982. 2. Mwezi wa 4 2014 ni mbunge pekee kupitia upinzani aliyeweza kuibua kashfa nzito ambayo ilikuwa na bilioni zaidi ya 300 iliyojulikana kwa jina la escrow, ambayo ilikuwa ni kashfa ya ufisadi. Yeye kama mbunge wa upinzani aliweza kuibua kashfa hii na aliweza kuisimamia kashfa hii kwa Watanzania tukafahamu. 3, 2014 yeye akiwa katika vuguvugu, akiwa katika wimbi, akiwa katika mikiki mikiki ya escrow, aliweza kufunga ndoa na mke wake mpenzi ambaye ni mwanadada aliyekuwa machachari na mpaka sasa ni machachari kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Jesca Kishoa, ambaye sasa yeye ni Mheshimiwa Jesca Kishoa, mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Singida. 4, aliweza kupata tuzo iliyojulikana kwa jina la mpiga filimbi kupitia kituo cha watetezi wa haki za binadamu. Tuzo hii ni maalum kwake kutokana na juhudi zake na mchango wake ulioonekana kupitia kituo hiki kutokana na kuweza kusimamia kashfa maarufu ya escrow. 5, amekuwa mwanachama wa vyama vitatu tofauti tangu aingie kwenye siasa kama mwanasiasa kijana na machachari. Ameanza kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kisha akamia chama cha NCCR Mageuzi na kurudi Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambapo sasa ni Chama cha Mapinduzi amejiunga nacho. Kwa hiyo mpaka leo NDIBATALK tunakwenda kuzungumza naye, yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na YouTube. NDIBATALK utatukuta pale. Endelea kutazama NDIBATALK, uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Karibu tuzungumze na David Kafulila.
Mheshimiwa Kafulila, tumekuwa tukizungumza sana tangu awamu hii ya Mheshimiwa Magufuli kwamba tunahitaji Tanzania ya viwanda, lakini tukiangalia kwamba huko nyuma mwanzo viwanda hivi vilikuwepo na vilikufa. Unafikiri nini ambacho tunapaswa kukifanya ili tuweze kuifikisha Tanzania hii ya viwanda katika kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nafikiri tunapozungumza Tanzania ya viwanda tuwazungumza nini? Tuwazungumza katika ulimwengu wa uchumi wa soko. Huko nyuma tulikuwa tunazungumza Tanzania kujenga viwanda, kwa maana ya serikali ilikuwa inajenga viwanda. Sasa hivi katika uchumi wa soko ni kwamba serikali inapashwa kuvutia wawekezaji waweze kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, na hususan viwanda ambavyo vinaweza vikaajiri watu wengi, kwa maana ya manufacturing, viwanda ambavyo vinaweza vikatumia mazao ya kilimo kama malighafi zake, ili kusudi kuwe na uhusiano kati ya sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Na ikifanyika hivyo, tafsiri yake ni kwamba watu wengi wataona faida ya sekta hiyo ya viwanda, kwa sababu itakuwa ni sekta ambayo pia inakuza kilimo, kwa maana kwamba sekta hiyo ya viwanda ni sekta ambayo ni soko la mazao ya kilimo. Sasa nini ambacho kifanyike? Nadhani so far kinachoendelea sasa ndicho ambacho kinapaswa kiendelee kufanyika, kwa sababu nakumbuka mwaka 2012 Benki ya Dunia walizungumza kwamba Utaratibu wa Tanzania kuongeza misamaha ya kodi kwa wawekezaji na wafanyabiashara hauna tija yoyote ile kwenye mapinduzi ya viwanda, hauna tija yoyote ile kwenye kujenga, kwenye kuvuta hao wawekezaji, na kwamba wawekezaji wanahitaji miundombinu ambayo itawafanya waweze kuwekeza kwa urahisi zaidi. Miundombinu hiyo ni nini? Miundombinu hiyo ni umeme. Kwa mfano tulikuwa na umeme wa kiasi cha kama megawati 1000 wakati ule. Megawati 1000 huwezi kufanya mapinduzi ya viwanda kwa megawati 1000. Kwa mfumo wa sasa hivi ambapo Mheshimiwa Rais anatanua sekta ya umeme, kwa mfano kule Kinyerezi zimeongezeka, awali megawati 160, megawati 140, 240, huku Stiegler's Gorge megawati 2100. Inaonekana kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ameweka attention kubwa kwenye umeme kwa sababu hauwezi kufanya mapinduzi ya viwanda kama hauna umeme wa uhakika. Na kwa taarifa tu Watanzania wajue, katika mpango wa uchumi wa Kenya wanafikiria kwamba kuanzia mwaka 2001 watakuwa wananunua umeme Ethiopia na Tanzania. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunapozungumza kwamba uwekezaji kwenye umeme utaleta matokeo makubwa, hata majirani zetu wanaiona hiyo, na ndio maana katika mipango yao wanafikiria kununua umeme Tanzania pamoja na Ethiopia. Kwa hiyo mapinduzi ya viwanda yanahitaji lazima tuwe na umeme wa kutosha. Umeme kwa maana ya bei Tanzania sio shida. Tatizo kubwa ya umeme Tanzania ilikuwa ni hakuna umeme wa kutosha, na matokeo yake sasa inakuwa umeme sio wa uhakika, unakuwa sio reliable. Kwa hiyo tukizalisha umeme wa kutosha, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na umeme wa uhakika, na kwa hiyo mwekezaji yoyote yule atakapokuja hata umeme hautakuwa issue tena. Lakini miundombinu ni jambo la pili, hususan masuala ya barabara, masuala ya reli. Kwenye upande wa barabara inaonekana wazi kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika barabara, ujenzi wa barabara tangu wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete na sasa hivi trend ni very promising. Inaonekana kwamba kuna matarajio makubwa. Lakini vile vile ujenzi wa reli, hii reli ambayo inatakiwa ambayo sasa imeanza kujengwa standard gauge kutoka Dar es Salaam iende Mwanza, baadaye Kigoma na iunganishe Rwanda, ni moja ya ndoto kubwa sana ambayo inapokwenda kutekelezeka inabadilisha kabisa historia ya nchi, kwa sababu zaidi ya karne moja hatukuwahi kujenga reli. Hii ndio nayo ilijengwa na mkoloni. Na kwa hiyo ujenzi wa reli ya standard gauge hii ambayo tunaijengwa, kwa mfano tu unapojenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, ni reli ambayo urefu wake ni karibuni sawasawa na uchukue reli ambayo Ethiopia wamejenga kutoka Addis Ababa kwenda mpaka Djibouti, kilomita 750, ujumlishe na reli ambayo wanajenga Kenya ya kutoka hapa Mombasa kwenda Nairobi kilomita 650. Kwa hiyo nachokisema tu ni kwamba ndoto ya Tanzania kujenga reli ni kubwa, yani ni sawasawa na ujumlishe sawa ujenzi wa reli ambayo Ethiopia wamejenga na wanajitangaza duniani kilomita 750, ujumlishe na hiyo ya kilomita 650 ya Nairobi, ya Mombasa kwenda Nairobi, ambao in total ni kama kilomita 1400, ambayo ndio reli ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kwa nachokisema tu ni kwamba ujenzi wa reli unapaswa kuendelea. Juhudi za kwenye umeme kama ambavyo zinaendelea, we are on the right track, tuko kwenye njia sahihi, kwa sababu hatuwezi kuvuta wawekezaji kama hatuna mfumo wa usafiri wa uhakika. Kwa mfano cargo kwenye uchumi wa usafiri wanasema kwamba barabara ambayo inakwenda sambamba na reli duni inaweza ikafanyiwa ukarabati kila baada ya miaka 2. Lakini barabara ambayo inakwenda sambamba na reli imara, maana yake cargo kubwa nzito inapita kwenye reli, inaweza ikafanyiwa ukarabati baada ya miaka 10. Kwa hii tafsiri yake ni kwamba kuna gharama kubwa sana ambazo tumekuwa tukizipoteza kwenye ukarabati wa barabara kwa sababu ya ukosefu wa reli ya uhakika. Na kwa hiyo tunapopata reli ya uhakika tunakuwa tunaokoa kwanza gharama ya ukarabati wa barabara, lakini vile vile tunaongeza uhakika wa usafirishaji wa mzigo kutoka pointi moja kwenda nyingine. Kwa mfano leo China labda wanataka wasafirishe muhogo labda kutoka Kigoma kupeleka kwao, kwa maana lazima ipitie bandari ya Dar es Salaam, lakini wanataka kusafirisha tani milioni 10 za muhogo kwa mwaka. Reli yetu uwezo wake miaka ya 91 ilikuwa na uwezo wa tani milioni 1.500,000. Hivi majuzi uwezo wetu wa reli uko chini ya tani 500,000. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kutokuwepo na reli ya uhakika Kunaweza kuzuia baadhi ya fursa ambazo zingepatikana kwa uwekezaji kutoka nje. Sasa Watanzania pia wajue kwamba ujenzi huu wa miundombinu ambao unafanyika ndio msingi wa kusababisha hivyo viwanda, kwa sababu viwanda haviji kujengwa na serikali, viwanda vinakuja kujengwa na wawekezaji wa ndani na nje, na hawa wawekezaji wanahitaji kuwa na mazingira ambayo wanaweza wakawekeza bila vikwazo hasa vya miundombinu na kadhalika.
Umekuwa mbunge wa chama cha upinzani kwa takriban miaka 5 mfululizo. Unapotaja neno David Zakaria Kafulila, moja kwa moja Mtanzania ambaye anafuatilia hii tasnia ya siasa anajua neno escrow, kwamba wewe ndio ulikuwa mpiganaji mkubwa sana wa escrow na uliweza kuibua hii kashfa ya escrow ukiwa kama mbunge na ukaleta heshima ndani ya nchi na Watanzania wengi sana wakakupenda. Leo hii tumeona jamii nyingi sana ya Kitanzania ikizungumzia swala zima la trilioni 1.5 kutokana na ripoti ya CAG, na kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii tumekuona ama watu wamekushuhudia ukiongelea tofauti hili. Je, Kafulila wa escrow na Kafulila wa sasa kuna tofauti? Kwa nini umekwenda kinyume na vile ambavyo tuseme tumekuzoea, mazoea hujenga tabia, kwamba tulitegemea uzungumze kitu fulani, lakini wewe umekwenda tofauti. Kwa nini?
Labda kwanza ifahamike tu kwamba Kafulila ni yule yule, na mimi siku zote naposimamia jambo nakuwa na backup ya documents ambazo ninajengea hoja.
Ndio.
Ya kwanza. Lakini jambo la pili, Watanzania wafahamu kabisa kwamba sura ya escrow na jambo hili ni vitu viwili tofauti. Mimi wakati wa escrow nilikuwa na nyaraka zaidi ya 600 za kujengea hoja kila kitu ambacho nilikizungumza. Leo watu wanazungumza hawana nyaraka yoyote ile ambayo inathibitisha kile ambacho wanachokidai. Kwa mfano, kwa mujibu wa ripoti hii ya CAG, jambo hili limezungumzwa katika ukurasa wa 34, ripoti ya Kiswahili. Na katika ukurasa wa 34 CAG hajazungumza chochote kuhoji tofauti ya trilioni 1.5. Hajazungumza. Kilichofanyika tu ni kwamba Zitto alichukua mapato yaliyokusanywa, yaliyotajwa kukusanywa kwamba ni trilioni 25.3 na matumizi yaliyotajwa kutumika ni kwamba ni trilioni 23.8, na kwa hiyo akatoa ikaonekana kwa tofauti ya trilioni 1.5. Sawa. Sasa hiyo peke yake ndio akatengeneza hoja kwamba kuna ufisadi wa trilioni 1.5. Lakini ripoti ya CAG yenyewe kwenye ukurasa huo hajasema chochote kuhusiana na tofauti hiyo. Hiyo jambo la kwanza ambao Watanzania wanatakiwa wajue. Lakini jambo la pili, Watanzania wanatakiwa wajue kwamba CAG anavyoripoti kwamba palikuwa na mapato ya kiasi hicho na matumizi ya kiasi hicho na kwamba kuna tofauti ya kiasi hicho, haimaanishi kwamba kuna ufisadi. Yaani sio lazima kwamba imaanishe kwamba kuna ufisadi. Na ndio maana hata ripoti ya CAG ya Kiingereza ya mwaka 2015 kwenda 16, sawa, ukurasa wa 46 ameonyesha kwamba makusanyo yalifanyika trilioni 21 point, lakini matumizi yalikuwa trilioni 20.0 na kwamba kwa tofauti ya kama trilioni 1. Lakini bado watu hawakujadili. Sawa. Mwaka jana, I mean hesabu za 2015 kwenda 16 zilizosomwa mwaka jana, makusanyo kama ambavyo ripoti hii imevyoandikwa kwamba makusanyo trilioni 25.3 na matumizi trilioni 23.8. Sawa. Mtu akatoa akapata 1.5 akasema ni ndio ufisadi. Sawa. Ripoti ya mwaka jana ilionyesha kwamba makusanyo yalikuwa trilioni 21. Ripoti ya Kiingereza ukurasa wa 46 wakasome mwaka jana ya 2015 kwenda 16 iliyosomwa mwaka jana, ukurasa wa 46 ripoti ya Kiingereza imesema makusanyo yalikuwa trilioni 21 point na matumizi yalikuwa trilioni 20 point, na palikuwa tofauti ya around trilioni 1, na hapo kuna mjadala. Sawa. Na ndio maana akasema kwamba hiyo tofauti kama ni hoja, na ndio maana CAG katika hoja zote ambazo amezitengeneza kwa ajili ya kuitaka kamati ya PAC ihoji serikali, hiyo sio moja ya hoja. Sasa kama jambo hili ni kubwa kiasi hicho, kwa nini CAG hakulifanya moja ya hoja? Sasa CAG anasema kwamba wabunge watauliza serikali. Sasa CAG anafanya ukaguzi wake, ule ukaguzi wake ndani yake panakuwa na hoja ambazo anaiongoza kamati ya hesabu kwa maana ya PAC au LAC kwa serikali za mitaa kuihoji serikali. Hizo ndio zinaitwa hoja za CAG.
Kwa hiyo serikali inapokwenda kwenye kamati ya PAC au LAC inakwenda kuzijibu hoja ambazo CAG amezielekeza kwao, na CAG sawa, na kamati sasa inajiridhisha pale ambapo serikali inatoa majibu ambayo yanamtosheleza CAG, kamati inafuta ile hoja. Pale ambapo majibu yanakuwa hayatoshelezi, kamati inatoa mapendekezo kwenda kwenye bunge ili bunge lichukue hatua dhidi ya mamlaka ya serikali kwa jambo husika. Huo ndio mfumo. Kwa hiyo ningependa tu Watanzania wajue kwamba kuna wakati mwingine lazima kuwa makini kwenye kusoma. Lazima kuwa makini kwenye kusoma. Hakuna mwaka ambao expenditure zimelingana na revenue collected. Haupo. Na ndio maana nimewapa mfano huu wa mwaka 2010. Kwa nini Zitto hakuhoji mwaka jana?
Labda kuna tatizo.
Ndio maana nikasema kwamba mfumo wa kwamba mapato yametofautiana na matumizi ni mfumo wa kawaida kabisa, kwa sababu tunatumia kitu kinaitwa IPSAS. Sawa. Huu ni mfumo ambao kuna baadhi ya entries zinaingia kama katika mfumo wa accrual na kuna entries zingine ambazo zimeingia katika mfumo wa cash basis. Sasa haya ni masuala ambayo ni ya kihasibu ambao kweli unaweza kuzungumza Tanzania kawaida msielewane. Accrual basis na cash basis ni vitu tofauti. Kwenye accrual basis kuna baadhi ya mapato yanaweza kaingizwa pale kama mapato tarajiwa na kati bado hayajapatikana. Kwa budget yetu inakwenda katika mfumo wa cash basis, na wakati mapato yetu kule yanakwenda katika mfumo wa accrual basis, na kwa mantiki hiyo kuna baadhi ya takwimu zinakwenda zinaingizwa katika mifumo tofauti ya kihasibu. Lakini kikubwa tu niseme, sisemi kwamba hiyo tofauti ambayo imeelezwa pale majibu yangu lazima yawe ya mwisho au majibu ya Zitto au majibu ya nani yawe ya mwisho. Hapana, bunge lina haki zote kwa swali lolote hata la kipumbafu, sawa, liulizwe ili kusudi serikali iweze kujibu. Kwa mfano, juzi serikali imetoa majibu, imetoa ufafanuzi kuhusiana na tofauti hiyo. Baada ya majibu yale, tulitegemea sasa watu wajadili sasa jibu gani sio sahihi na kwa nini, na jibu gani ni sahihi na kwa nini. Lakini bahati mbaya mjadala umebaki pale pale wa kusema kwamba hapana, hatukubali, hatukubali. Sasa okay, sawa, tuseme hatukubali. Nini sasa kitokee? Kwa sababu hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuthibitisha majibu ya serikali zaidi ya CAG. Kwa mwisho wa siku yale ni majibu ya serikali, sio ya mwisho. CAG kama kuna mbunge ambaye atakuwa amehoji, atahoji kwenye kamati ya PAC, kwa sababu hiyo sio moja, kwa sababu jambo haliko kwenye hoja za CAG. Kwa kama atatokea mbunge atakahoji kwenye kamati, atakapohoji kwenye kamati, CAG atataka serikali itoe majibu. Ikitoa majibu, CAG atahakiki yale majibu kitaalamu. Akiridhika hoja itakufa. Asiporidhika, maana yake kamati itatoa mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa dhidi ya mamlaka za serikali. Na mimi ninaamini kwamba kama kwa dosari yoyote, namna ambavyo namfahamu Rais Magufuli, sio mtu ambaye anaweza akawa anaweza akamlinda mtu yoyote yule when it comes to issue za pesa. Hakuna.
Tunaona pia ishu ya escrow bado inaendelea kuzungumziwa kwenye ripoti ya CAG na kumekuwa kuna kesi ambayo inaendelea. Na wewe kama mtu ambaye uliweza kuibua na ukaifanya escrow isimame Tanzania nzima ikafahamu, una kitu gani cha kuzungumza kutokana na ripoti hii?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba nimesoma ripoti ya CAG na ushauri aliotoa CAG kwamba serikali itafute namna ya kumaliza hili swala ni ushauri muhimu, kwa sababu nakumbuka mwaka 2014 mwezi wa pili tarehe 14 Mahakama ya Usuluhishi wa Migogoro ya Kibiashara, hii baraza la usuluhishi wa migogoro ya kibiashara inaitwa International Center for Settlement of Investment Dispute, ilifanya uamuzi, inaitwa decision, ikatoa siku 90 ili kusudi serikali ya Tanzania ikae na Standard Chartered Bank ya Hong Kong kwamba huyu ndio mmiliki halali wa IPTL, na kwa hiyo madeni yote ambayo yanahusiana na IPTL huyu ndio mtu halali. Wakapewa siku 90 wakae wafanye mahesabu kujua nani anadai nani, Standard Chartered Bank inaweza kuwa inadai kiasi gani, lakini kwa sababu ya pesa ile ilikwisha kuapuliwa tangu 2013 mwishoni, ikawa ngumu kwa serikali kwa wakati ule kukaa kulimaliza hilo jambo. Lakini muda wa miezi mitatu, muda wa siku 90 ukapita. Baadaye mwaka 2016 mwezi wa 9 serikali ICSID, hii baraza la usuluhishi wa migogoro ya kibiashara duniani, likatoa award. Award sasa ndio kama judgment ya mwisho kwamba sasa serikali inatakiwa ilipe Standard Chartered Bank dola milioni 148, karibuni zaidi ya bilioni 300 kutokana na shauri lile. Sasa serikali ikakata rufaa.
kupinga maamuzi yale, lakini ni kwa maoni yangu mimi ambayo nilizungumza wakati ule, ni yale yale kwamba kwenye jambo hili serikali inatakiwa imalizane na Standard Chartered Bank na iwashughulikie hawa kama ambavyo ishaanza kuwashughulikia hawa kina Seth kina Lumalila, yako vile vile.
Kwa maoni yako yanafanyiwa kazi. Sasa haya yote ambayo tumeyazungumza kwa upande wa ripoti ya CAG, mambo ya escrow, unafikiri hatima yake ni nini wewe kama Kafulila ukiangalia Tanzania ya miaka 5 10 ijayo?
Mimi I'm very optimistic kwamba yani nina imani kubwa sana kwamba Tanzania so far inakwenda vizuri. Inakwenda vizuri. Uongozi wa sasa chini ya Magufuli unarudisha nchi kwenye mstari. Hapo nyuma tulikaa kwenye uchumi ambao ni bubble, yani kama pulizo tu. Haukuwa uchumi real. Na kwa mfano kutoka mimi wakati ni mjumbe wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara, tulipewa ripoti kwamba kutoka Bagamoyo mpaka bandari ya Dar es Salaam kuna bandari bubu 30. Imagine umbali wa kilomita 70 kuna bandari bubu 30. Kuna watu wengi ambao maisha yao waliishi kwa mfumo huo, kuanzia hawa wafanyabiashara, watu wa ndani ya TRA, watu wa ndani ya polisi, watu wa ndani ya TAKUKURU. Ulikuwa mfumo wa namna hiyo. Kulikuwa na meli zaidi ya 100 zinaingia pale, wanakwepa kodi. Sawa. Kwa Kariakoo ilikuwa inajaa baadhi ya bidhaa nyingi ambazo hazina kodi. Sasa huo mfumo unavyokatwa ghafla, ni wazi kwamba lazima watu watapata hangover fulani, kwa sababu wanatafuta njia sasa ya kukaa kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo ninachokisema tu ni kwamba nchi hii ilivurugwa kwa kiasi kikubwa, na kinachofanyika ni kurudisha kwenye mstari. Sasa kuna maumivu wakati inarudishwa kwenye mstari. Ni kama vile unakuta Dar es Salaam hii labda imejengwa ovyo ovyo, watu wamejenga mpaka eneo la ardhi oevu ambayo ni ardhi kwa ajili ya maji. Unapotaka sasa kurudisha kwenye mstari, tuache maji yapewe nafasi yake, kuna maumivu makubwa ambayo watu watayapata. Sasa ndio nikawa natoa mfano mmoja kule kijijini. Kuna mtu kwa sababu ni mlevi wa gongo kwa miaka mingi, ukimnyima gongo anaweza akafa. Yaani gongo ikikosekana anaweza akafa, kwa sababu ile gongo imekuwa sehemu ya maisha yake.
Ya maisha yake.
Sasa kuna watu, hii nchi imeendeshwa kwa Mission Town kwa miaka mingi. Sasa unapokata zile Mission Town, sasa kwamba sasa nchi sasa ianze kwenda kwa utaratibu, kila kitu kwa taratibu. Watanzania wengi hatupendi taratibu. Tupendi taratibu.
Unafikiri ungekuwa umekuwa mbunge 2015, sasa hivi ungekuwa ni miongoni mwa wabunge ambao wako opposition wanamuunga rais juhudi zake?
I mean, I'm very genuine. Ni wazi kabisa ningemuunga mkono kwa sababu vitu vingi, yani vyovyote vile ingevyokuwa, lakini mimi ningemuunga mkono kwa sababu mimi nasimamia yale ambayo consistency, yale ambayo nayasimamia, yale ambayo niliyasimamia nikiwa upinzani bado ni yale yale nayasimamia leo.
Ungemunga mkono ukiwa ndani ama nje? Na action ndio anayoyafanya pia.
Na ndio ambayo yanafanyika. Kwa hiyo ni kwamba ajenda imehama. Ndio maana niliwaambia wenzangu kwamba jamani, ajenda imehama. Rais mmoja wa zamani wa Marekani alipohama chama, akaulizwa kwa nini umehama chama, akasema mimi sijahama chama, chama kimenihama. Kama chama kilishift kwenye ajenda yao ambao walikuwa nayo muda mrefu. Sasa hapa ni mimi nimehama au chama kimehama? Ni chama kimehama. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tukiyasimamia ambayo leo yanafanyika. Tulizungumza kwa mfano kwamba haya ni aibu mchanga wa dhahabu kwenda kuchambuliwa nje. Sawa? Inazuiwa mchanga, leo watu wanalalamika. Tulisema si wenyewe zamani kwamba madini sio ndizi kwamba zitaoza. Sawa? Magufuli ndio anachokifanya kwamba madini sio ndizi kwamba ataoza. Kama hafuati taratibu ambazo tunazitaka kwa maslahi ya nchi, ni bora hayo madini yabaki. Tunalalamika. Tumezungumza kuhusu ufisadi. Sawa? Ripoti hii ya CAG kama nilivyowaambia kwamba hakuna mtu ambaye atabaki kwenye kashfa yoyote ile ambayo inahusisha mali za umma. Hakuna. Na hicho ndicho ambacho kinafanyika. Yule mkurugenzi wa halmashauri amefukuzwa siku ile ripoti imesomwa. Hati chafu ya halmashauri ya ICT kule Ujiji ndio halmashauri pekee imepata chafu. Amefukuzwa siku hiyo hiyo. Na kule Pangani imefukuzwa siku hiyo hiyo. Wamefukuzwa wamechukua hatua zaidi ya watumishi 400 ndani ya muda mfupi. Sawa. Na ninachoamini ni kwamba chochote kile ambacho kitaonekana ambacho ni udhaifu katika ripoti ya CAG kuhusu hesabu za serikali, wahusika watachukuliwa hatua. Hakuna jiwe tabaki juu ya jiwe. Mimi ninaamini kwamba msimamo wa Magufuli sio wa kumlinda mtu yoyote when it comes kwenye issue ya mali za umma. Hakuna.
Umekuwa mbunge kwa miaka 5, ni changamoto ipi ambayo ulikutana nayo ukaikabili na kuja kuisamu ngumu sana?
Ukaikabili na hautakuja kuisahau, uliona ilikuwa sana.
Moja ni changamoto kubwa kabisa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nikiwa bungeni nimekabiliana nayo. Kwa mfano, wakati fulani niliibua hoja ya ufisadi wa Mwadui, nikapeka ripoti, lakini katika mazingira ya ajabu, wakati nilikuwa nalala Summit Hotel, ile ripoti nilala, yani nimekwenda kulala nimetegemea kabisa, lakini asubuhi sikuikuta.
Yaani ukuikuta.
Sikuikuta tena ya.
Yako.
Na jana yake jioni nilikuwa nimeongea bungeni, nikapata mashaka sana kama nikiulizwa ushahidi nitaitoa wapi tena.
Ikawaje?
Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, walioniibia ile ripoti hawakuwa na hakika kama sijatoa photocopy.
Okay.
Kwa hiyo wao hawakuibua tena.
Nashukuru sana kuwa na wewe leo.
Yeah.
Asante sana.
Shukran sana.
Mwisho wa kipindi hiki cha NDIBATALK ndio mwanzo wa kipindi kingine cha NDIBATALK. Unatazama Star TV. Tukutane wiki ijayo ndani ya NDIBATALK. Uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Tulikuwa na Mheshimiwa David Zakaria Kafulila ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini. Asanteni kwa kunitazama.